Moja kwa moja katika taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani, kubwa zaidi ni kukujuza yale ambayo yameshika hatamu katika michezo, lakini pia kuendeleza pale ambapo tunapaswa kukujuza kila siku na pale ambapo tunapata nafasi ya kukueleza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo, lakini kama tayari umekwisha kufanya hivyo, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukizifumbata kwa ajili ya kukujuza wewe mwanafamilia wetu ambaye upo tayari kuzipokea taarifa zote za kimichezo. Sasa kuhusiana na taarifa ambayo ninayo kwa siku ya leo ni kuhusiana na jarida la Ghana Sport Online linawataja makocha wawili ambao wanafundisha soka nchini Tanzania kama miongoni mwa makocha bora Afrika 2021. Kocha wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa anatajwa kama kocha namba 4 bora wa Afrika mwaka 2021, wakati George Lwandamina wa Azam FC anatajwa kama ni kocha namba 10 kwa ubora barani Afrika, ambapo wamekuwa ni miongoni mwa makocha wanaofundisha na kuweza kuleta nafasi nzuri katika vilabu ambavyo vipo barani Afrika. Ikiwa Simba Sport Club ilishia katika robo fainali, lakini Azam ukiwa sasa hivi pia wamejiunga kwa ajili ya michuano kimataifa. Inaonyesha ni jinsi gani makocha hawa wameonyesha jitihada kubwa zaidi mpaka kufikia nafasi ambazo wamekuwa nazo katika orodha ya makocha ambao wanafanya vizuri katika bara la Afrika mwaka 2021. Tukianza na kocha nambari 1 kutoka timu ya Al Ahly ambapo ni Pitso Mosimane, pia ndiye kocha mkuu ambaye ametajwa nambari 1 na kushika nafasi nzuri katika makocha ambao wanafanya vizuri na wamefanya vizuri Afrika mwaka 2021, ambapo yeye ndo kapata nafasi ya kwanza. Namba 2 akiwa ni Moeni Chaban kutoka Esperance, ambapo ameweza pia kushika nafasi hii kutokana na kile ambacho anakifanya kwa ajili ya kuongoza na kuweka timu yake Esperance ya Tunisia kuwa katika nafasi bora kubwa, na ni nafasi ambayo imeweza kumtosheleza kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini katika nafasi ya tatu yuko Manqoba Mngqithi kutoka Mamelodi Sundowns ambaye pia amekuwa ni miongoni mwa makocha bora katika bara la Afrika. Nambari 4 akiwa ni Didier Gomes da Rosa kutoka ndani ya Simba Sport Club, akionyesha ubora wake zaidi katika kwa coach na kufundisha kile ambacho anapaswa kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuipa heshima katika kuonesha kile kiwango ambacho ni bora kati ya makocha 10 kwa ubora barani Afrika. Yeye basi akiwa ameshika nambari 4 na huku akiendeleza kuipeperusha bendera nyekundu, yaani bendera ya Simba Sport Club kama ambavyo nembo yao kubwa huwa ina rangi nyekundu zaidi. Lakini nambari 5 akiwa ni Faouzi Benzarti kutoka Wydad Casablanca, akiwa pia ni miongoni mwa makocha bora zaidi na wanaofanya vizuri katika kuendeleza soka na kuwezesha kile ambacho anapaswa kukionyesha. Lakini nambari 6 akiwa ni Nabil Kok kutoka AS Setif, akiwa ni miongoni mwa makocha bora. Nambari 6 ni Ben MC Kat kutoka katika klabu ya Amazulu FC, ambapo pia akiwa ameshika nambari 7 hiyo. Nambari 8 akiwa ni Abubakar Sodmonun kutoka Cotton Sports, akiwa ni miongoni mwa makocha pia waliofanya vizuri katika msimu wa mwaka 2021. Lakini nambari 9 akiwa ni Samuel Boud kutoka Heart of Oak, miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji bora zaidi na zinajifanyia kile ambacho anapaswa kukifanya katika klabu hiyo. Lakini nambari 10 akiwa ni George Lwandamina kutoka Azam FC, akiwa ni miongoni pia mwa makocha ambao wamefanya vizuri na wapo bora zaidi Afrika mwaka 2021, akichanganyiwa na Didier Gomes da Rosa katika vile vilabu vitatu ambavyo ni tishio huku Tanzania, tukiwa tunajumuisha Azam FC, Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa. Basi katika hivyo vyote vitatu, timu mbili ambazo zimeweza kuonesha ubora na makocha wao wameonesha kile ambacho wanacho ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Azam FC, ambapo katika klabu hiyo Didier Gomes da Rosa akiwa nafasi ya 4, lakini pia katika klabu ya Azam FC George Lwandamina akiwa nafasi ya 10. Hii inaonyesha ni jinsi gani soka la Tanzania linaendelea kukua na kukua zaidi katika kuonesha kile ambacho makocha wanakifanya. Kwa mfano tukizungumzia kwa sasa katika ligi iliyopita kimataifa, Simba iliweza kuishia hatua ya robo fainali ambapo aliweza kutolewa na Kaizer Chiefs.
Pale South Africa, lakini pia walivyokuja kukichapa huku ni miongoni mwa vitu ambavyo Didier Gomes da Rosa ukijumuisha na benchi la ufundi waliweza kukifanya na kuleta matokeo ambayo ni bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Azam FC nao wameweza kushiriki vizuri katika ligi na kuweza kupata nafasi ya kujiunga katika michuano kimataifa, na hichi ndicho ambacho kimeweza kuwafanya wawe miongoni mwa makocha bora wale 10 barani Afrika na kuweza kuchukua nafasi hiyo kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho kinawapa manufaa zaidi. Na hivi inavyoendelea inaonyesha ni jinsi gani soka la Tanzania linaendelea kukua zaidi na kuboreka pale ambapo wanapaswa kufanya maboresho, na makocha hao wamekuwa wakiyahimiza zaidi. Jukumu la makocha ni kuonesha kile kiwango ambacho ni bora na kuonesha kile ambacho alichonacho kwa ajili ya kukuza soka, na hichi ndicho ambacho Tanzania wengi mashabiki waasisi wa soka pamoja na wafuatiliaji mbalimbali, waandishi wa habari na wengineo wengi pamoja na wachezaji wakitazamia kwa upana zaidi hichi ambacho kinaendelea na hichi ambacho kinang'arishwa na makocha wao. Lakini shukrani sana kwa wale ambao wote ni wachezaji, kwa sababu pasina hao makocha pia wasingekuwa na sifa hizi ambazo anazo. Kubwa likiwa ni kocha wa timu ya Heart of Oak Samuel Boadu kuingia kwenye listi hii ya makocha 10 bora Afrika wa mwaka 2021. Hii imekuja baada ya kuiwezesha klabu ya Heart of Oak ya nchini Ghana kutoa ubingwa wa ligi kwa mwaka 2020 2021 ya miaka 12 kuwa kocha wa ligi hiyo kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Katika timu zote hizi ambazo nimeweza kukujuza, ni kubwa zaidi ni katika kocha nambari 9 ambaye amefanya vizuri ni Samuel Boadu kutoka Heart Oak ya uko Ghana, ambapo ameweza kufanya matokeo mazuri ambayo yamewashangaza watu wengi na kuweza kuingia katika miongoni mwa wale makocha bora Afrika 2021 kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini kubwa zaidi pia hapa Tanzania tukimzungumzia Didier Gomes da Rosa pamoja na George Lwandamina wamekuwa wakifanya vizuri zaidi na kuonesha kile ambacho kinapaswa kuoneshwa ndani ya vilabu, na wakisisitiza kwamba wengine waweze kuiga mfano kwa makocha hawa wawili kwa kuonesha kile kiwango bora ambacho wanapaswa kukionesha. Ikumbuke kwamba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao kwa sasa hawawezi kuanza katika hatua ya makundi, bali wanakwenda kuanzia kule ambapo waliweza kuishia, lakini zikiwa timu hizi zingine zikiwa katika hatua ya makundi, ikiwa tayari Young Africa walikuweza kufungwa na Jumapili wanatarajia kwenda kurudisha kile ambacho wanapaswa kukifanya, lakini Azam wakionekana wakiwa na mwendelezo mzuri katika michuano hiyo. Kwa taarifa yangu kubwa hapa ilikuwa ni kukujuza kuhusiana na makocha 10 bora wa Afrika mwaka 2021, ambapo nambari 1 akiwa ni Pitso Mosimane kutoka Al Ahly, namba 2 akiwa ni Moine Chaabani kutoka Esperance ya Tunisia, nambari 3 akiwa Manqoba kutoka Mamelodi, namba 4 akiwa ni Diego Gomes da Rosa kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, nambari 5 akiwa ni Faouzi Benzarti kutoka Wydad Casablanca, nambari 6 akiwa ni Nabil Koki kutoka SC Setif, nambari 7 akiwa ni Ben MC Ket kutoka Amazulu FC, nambari 8 akiwa ni Bubakar Sol Monun kutoka Coton Sport, nambari 9 ni Samuel Boadu kutoka Heart of Oak, nambari 10 akiwa ni George Lwandamina kutoka Azam FC akiwa ameshika nafasi hiyo. Cha msingi endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.